Wachokonozi.
Usha rekodi?
Tayari.
Aya, aya. Aya, aya. Katika kufikisha ujumbe ama kila taasisi za duniani zinakuwa na alama zao kama logo ama na vitu vinavyofanana na hivyo. Katika masuala ya kidini, dini pengine ya Kiislamu kwenye alama yao kubwa naona kuna mwezi na nyota bila shaka, eh? Yeah. Lakini Wakristo wanasali siku ya Sunday, Wakristo wengi, maana yake inamaanisha siku ya jua. Pengine jua ndio kwenye historia limetumika sana kwenye hizi dini, hasa kwenye dini ya Kikristo pia jua wanaliongelea sana. Kwa Waislamu wanaongelea hasa mwezi. Ufafanuzi wake ukoje kuhusu haya maswala?
Ndiyo maana ukiangalia utaona Waislamu wanasema Allah.
Allah.
Allah. Sasa Allah ndio ile nimesema lazima ujifunze kwanza kustudy the psychology of shape shifting.
Shifting.
Saikolojia ya mabadilishano ya maumbile, kwamba tunachoongea sicho tunachomaanisha na tunachomaanisha sio tunachoongea, ndio lugha wanazopewa watu.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa nikiwaambia watu pia hizi dini ni taasisi, ni NGO zilizochangamka, watu wanabisha, kwa sababu ni taasisi yoyote lazima iwe na logo. Sasa wewe Mwenyezi Mungu wenu mbona yeye ana logo? Kwa nini dini zenu zina logo? Hii ni taasisi, kwa sababu taasisi inatakiwa kuwa na logo. Kwa hazimpresent mtu yoyote, wanajipresent wao na philosophy zao.
Okay. Maana yake na taratibu zao za kitaasisi.
Yes. Kwa hiyo sasa mrengo wa Kiislamu umebase kwenye nyota na mwezi. Umeona, unajimu unaweza nikasema. Ideology ya Uislamu imetokana na unajimu, maana waanzilishi wa hii movement ya Uislamu walikuwa wafanyabiashara wanaosafiri jangwani. Kwa hiyo jangwani kule wanatumia mwezi kusoma destiny, na wanatumia nyota kupata knowledge.
Okay.
Kwa ndo maana mwezi unamaanisha progression, unaona, progressiveness ya maisha.
Uendelevu fulani.
Ehe, uendelevu.
Uendelevu.
Wakati nyota inamaanisha nani? Inamaanisha nani? Light of knowledge, knowledge light, mwangaza wa maarifa.
Yeah.
Sio umenipata? Sasa ndio symbology yake. Sasa ndio maana wanasema Allah. Allah is never God. Allah ni mwezi. Maana ya Allah maana yake ni mwezi. Ndio maana concept nzima ya Uislamu imebase kwenye mwezi, wakati concept ya Ukristo wamebase kwenye jua.
Kwenye jua ndo concept kubwa iliyopo.
Ndio wanaambiwa the son of God ni jua, ndio wanaoambiwa jua. Au wanaambiwa sijui kulikuwa na mfalme anaitwa King Mfalme Solomoni, sijui alikuwa na nini na nini masulia. No, pale ile ni symbology.
Simbo hiyo.
Hiyo ni symbol. Ile inamaanisha tu mwezi na nini, jua na sayari zinazoizunguka. Ila mtu mmoja anajua kabisa huyu jamaa alikuwepo anaishi sehemu fulani.
Suleiman.
Ile ni symbology. Au kama Wakristo wanavyotumia msalaba. Oh, unawakilisha kusulubiwa kwa Kristo. No. Sio kusulubiwa kwa Kristo. Kwanza ukieleza maana yake kwa Wakristo ambao ni manamba, wanaweza wakasema wewe umeelewa. Lakini one of the symbology meaning ya msalaba inamaanisha sexuality, muunganiko wa nguvu ya kiume na nguvu ya kike.
Hii ndio symbol.
Maana msalaba wa awali ulikuwa unachorwa hivyo, ulikuwa unachorwa una round. Kwa hiyo kuna mti ambao unaingia kwenye round, yani unganiko la mwanamke na mwanaume, kwamba mwendelezo wa maisha unahitaji muunganiko wa mwanamke na mwanaume.
Msalaba. Na mwanaume.
Ndio maana ya msalaba, na ndio maana msalaba una symbolize maisha na mauti. Ndio maana yake ya simba, ni translation yake ni kwamba kwenye haya maisha tunayoishi kuna kuishi na kufa, kuna uzuri na ubaya.
Okay.
Na sio kwamba Wakristo ndio wamebuni haya mambo, wametoa kwa wanazuoni walimwengu, ndio wamebuni hizi concept. Maana zamani watu hawawezi kuongea sana kwa maneno kama hivi tunavyoongea sasa hivi. Watu walikuwa wanaongea kwa ishara, picha za kuchora na symbols. Watu walikuwa waongei kwa maneno, maana ni ngumu.
Okay.
Haya maneno yenyewe tunayozungumza hapa tunayalainisha sana ili kiazi mmoja aweze kupata, sio umenipata?
Aelewe. Ndio.
Lakini ukiongea kwa namna yake anavyotakiwa kuongea, hakuna kiazi anaweza elewa, sio umenipata?
Kifalsafa. Okay.
Kwa ndo maana wazee zamani walikuwa wanaficha hizi meaning. Sasa hawa wahuni waliotoka hapa mashariki ya Ulaya hapa wakaja wakaiba hizi idea huko Afrika wakazipeleka kule kwa Afrika, tena wanazirudisha huko, wanasema oh, sijui ni nani, oh, sijui alisulubiwa msalabani. No, maana yake ni kwamba uendelezo wa maisha, kwa sababu mwanaume anapotoa mbegu zake ni kama anajisulubisha msalabani, akamtoa mwanae wa pekee.
No.
Yaani natoa mbegu zangu ili zigenerate kizazi kingine, ndio mwanangu wa pekee. You see the concept?
Kwa sababu ya ile msalaba. Ule msalaba unamaanisha ni muunganiko. Kwa hiyo ukishaunganika mwanamke na kuunganika kule maana yake kunahusisha
Yes. Ndio maana concept ya ushoga ni concept ya watu waliochanganyikiwa, kwa sababu sio reality ya sio nani uhalisia halisi wa maisha. Yes. Maisha yanahitaji hiyo continuity, mwendelezo wa mwanamke na mwanaume ili generation ziendelee kuwepo.
Na mwanaume. Sasa Wakristo wali
Ndio maana unapoota mpapai jike lazima mpapai dume uwepo. Umeona hata kwenye mimea. Umeona? Kwa hiyo ni continuity. Hiyo sio mambo ya kidini, ni mambo tu ya uelewa, yanahitaji tu uelewa, wala uhitaji kwenda kwenye dini ili uelewe.
Wachokonozi.
Unahitaji tuwe na akili timamu ya kuona na kutafsiri mambo na kuelewa katika upeo wa juu.
Ya kuona na
That's it.
Bas.
Kwa msalaba umaanishi sio Kristo alikufa msalabani, hapana. Ni continuity ambayo inatokana na sexuality, ni one of the translation.
Kwa ni generation ya mambo ya uhai hayo.
Yes. Umeona mwingiliano wa mwanamke na mwanaume ili maisha yaendelee.
Yaendelee. Ndio maana ya msalaba.
Yes. Sasa hawa jamaa wamekuja kuiba wakatengeneza concept yao, alisulubiwa msalabani.
Msalabani.
Unajua hizi concept zingine unatakiwa tu ufikirie mwenyewe. Labda niseme kwa lugha rahisi. Mwanaume ana uume na korodani mbili.
Ndio.
Uume unakaa katikati, pembeni zinakaa korodani.
Ndio.
Take this concept kwenye wezi wawili waliokuwa msalabani.
Ni pale I say?
Ili useme nimevuta bangi. Take this concept. Kuna korodani mbili kulia na kushoto, alafu kuna uume katikati. Sasa uume unapotoa mbegu hauko msalabani, haufi.
Hapo lazima
Maana mwanaume anapotoa mbegu zake anapunguza muda wa kuishi. Ndio maana unaambia akatoa watoto wa viuno vyake. Yaani unapotengeneza mtoto maanake umetoa maisha yako, ni wewe umejiduplicate.
Umejizalisha. Kwa dimension, kwa unapotoa nguvu yako, maana yake kuna upungufu fulani unatokea.
Umejizalisha katika dimension nyingine. Yes. Na ndio maana walimwengu wakakumbusha wapumbavu kwamba waheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu baba yako anatoa sehemu yake ya maisha ili wewe uwe duplicated.
Wewe unatokea.
Sio, umenipata?
Kwa hiyo ni duplication.
Ndio symbology yake.
Okay.
Korodani mbili, uume mmoja ni sawasawa na msalaba. Mwanaume yote abishe. Kama haiko hivyo abishe.
I see.
Anayebisha na abishe kama haiko hivyo. Na ndio maana ule msalaba una mwingiliano.
Watu
Hii sehemu ya chini ya msalaba ilikuwa inamaanisha uke wa mwanamke, kwamba unapokea. Akakaa kaburini siku tatu na siku ya tatu akafufuka.
Siku tatu.
Sio, unaelewa concept? Siku tatu akakaa kaburini
Ndio.
na siku ya tatu akafufuka. Sio, unaelewa concept? Hawajasema amekaa siku mbili, amekaa siku tatu na siku ya tatu akafufuka.
Hiyo mbona sielewi?
Ina maana ni 33, 3 mara 3 ni 9.
So akakaa siku mbili.
Nionyeshe sehemu waliandika siku mbili.
Sababu Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Hakuna.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hiyo akafufuka.
Yes, amekaa kaburini siku tatu na siku ya tatu akafufuka.
Siku tatu. Siku ya tatu akafufuka.
Ni symbology. Unakufa msalabani, korodani zako kulia na kushoto zinakuangalia. Sasa inategemea unatoa mtoto gani wa pekee. Alafu siku tatu unaenda unakaa kaburini kwenye tumbo la mwanamke. Na ndio maana kwenye ile picha wanakuambia hivi, asubuhi wanawake wakaenda wampake mafuta, wakaambiwa ameshaondoka. Wanaoendaga kupokea watoto ni wanaume.
Ni wanawake of course.
Sasa symbology kwamba continuity ya maisha, mwanaume anakufa msalabani, unakaa kaburini ambao ni tumboni kwa mama yako siku tatu, siku tatu unakaa kaburini, siku ya tatu unafufuka. Jamani, nifundishe tena numerology. 3 mara 3 ni 9, miezi 9. Hii na unasema eti ni dini ya Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vidogo mbona kama muelewi?
Kwa ile ni falsafa.
Hii ni philosophy, ni symbology. Ndio maana nasema yes, ndio maana nasema hivi, tukizungumza inavyotakiwa kuzungumzwa, maana hawezi elewa.
Kwa watu wakaamua watumie lugha ya picha kuwaelesha watu. Sasa hem twende pole pole. Watu watachanganyikiwa. Sasa ilikuwaje syllabus hizi wakazichukua watu wakatengeneza lugha ya picha?
Waliotengeneza lugha hizi ni walimwengu waliobobea katika uelewa wa ulimwengu. Sasa huwezi kuwaletea hawa.
Kwani waseme Yesu?
Yesu ni wahuni tu wa huku Ugiriki na Roman wamebadilisha hizo concept.
Kumbe wameiba zile concept, wakabadilisha,
Ni concept zimeibiwa, lakini hazina maana, zilikuwa zinamaanisha Mwenyezi Mungu? No, ni utashi wa uelewa wa kuishi kwenye mazingira yanayotuzunguka.
wala Ili kuelezea mambo yanakuwaje.
Yes. Sasa mambo lazima yaelezwe kwa kificho ili watu wafikiri wao, na ndio maana sasa hivi watu duniani wana upeo mdogo, maana mambo yanaongewa kirahisi rahisi, hawapewi muda wa kufikiria. Unafundisha litoto darasani, unalipa na notes. Hizo biashara mimi sifanyi. Nikufundishe nikupe na notes, we ni nani? Na kueleza concept, tengeneza notes zako mwenyewe.
Andika kivyako.
Na we akili yako ikue. Ndio maana matoto yanamaliza shule ni mafala.
Wachokonozi.